Je, yajuzu kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni Mwenyezi Mungu? Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ma yutlaqu alayhi fi bab al-asma'i was-sifat tawqifi. Kwa hivyo katika mlango wa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni tawqifi, lazima turejee katika Qur'an na Sunna. Wama yutlaqu alayhi fi bab al-ikhbar la yajibu an yakuna tawqifiyan. Ama tukizungumza katika mlango wal ikhbar, kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala, mlango huu ni mkunjufu zaidi. Kwa hivyo sio lazima uwe ni tawqifi. Akatoa mifano kal ikhbari anillah, yani mfano wake kashai wal mawjud subhanahu wa ta'ala kuwa ni alqadim, sio ndio maana yake, wakale ambaye hana mwanzo wake, al-awwal alladhi laysa qablahu shay. Kwa hivyo hakuna tatizo lolote kwa mtu kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni Mwenyezi Mungu, halina tatizo. Na hili suala pia ameulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, akatoa dalili wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Kila mtume alitumilizwa akawa azungumza kwa lugha ya watu wake, na hakuna mwenye akili katika wanaozungumza Kiswahili akaambiwa taja majina ya Allah akasema huwa Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Mwenyezi Mungu. Kuna mtu sema hivyo? Hakuna, sio? Hakuna. Sababu ni katika bab al-ikhbar, si katika al-asma was-sifat. Nafikiri liko wazi. Naam. Na hii ni ishkal imetatiza wengi katika wanafunzi, hata baadhi ya wao wakaitana makafiri, yani kufuru. Mwenye kusema Mwenyezi Mungu amefanya kufuru yenye kumtoa katika Uislamu. Subhanallah, wallahu musta'an.